Na mimi nawapongeza watu wa hapa, ni wakulima wazuri sana wa vitunguu, pamoja na wananchi wa Ilula nao kwenye nyanya. Unasikia kule Dar es Salaam wanasema nyanya zimepanda bei, sasa wanatamani zishuke. Acheni nyanya zipande tu, maana wakulima wanapotoa jasho huku, wale wa mjini na wenyewe huwa hawapo, wakati sisi tunapambana kulima huku. Uongo kweli? Njoo hapa bwana, maneno hayo makubwa sana bwana. Nasikia watu wa Dar es Salaam wanasema nyanya imepanda bei. Kwani mbona viberiti vinavyotengenezwa kule vikipanda bei sisi hatupigi kelele? Hebu lete maneno watu wa mjini wakusikie vizuri bwana.
Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza nampongeza bwana shamba ambaye tulompata. Mimi naomba watendaji wa serikali wamuige bwana shamba wetu, kwa sababu ndio mtendaji pekee wa serikali ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Yeye mwenyewe analima na sisi tunaiga teknolojia kutoka kwake.
Pigieni makofi jamani.
Kiukweli huyu bwana mimi naomba nimpongeze binafsi, sio kwamba namsifia, lakini ni bwana shamba wa pekee. Ametufundisha kulima nyanya. Nyanya tuliolima ndio iliyokuwa inaenda Zanzibar, ndio ilikuwa inaenda wapi, mpaka tumeuza nyanya box 80,000, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yetu yote hapa Ruaha Mbuyuni. Pia nakupongeza mkuu wa mkoa, kweli nimegundua wewe kweli ni kijana mchapakazi na mafanikio ambayo tunayaona ni makubwa. Leo unaanza kuona kero za wananchi zinaanza kupungua. Kingine ambacho nakiona mkuu wa mkoa sasa, lile ambalo hata mimi nimekuwa nikiwashauri wenzangu kwenye mkutano kujitokeza, ni yale mambo ambayo badala ya kulalamika tuende kwenye maendeleo. Sasa unaanza kutushauri tuwe na benki ya matofali ili tuwe na shule nyingi, kuepukana na kero ya kupeleka watoto sekondari. Kwa sababu umekuja na zoezi la maji, pia nakupongeza sana na Mungu atakulipa kwa hili.
Lakini kwenye hili la bei kupanda ya vitunguu na nyanya, mimi nawaunga mkono, acheni bei zipande tu. Au sio jamani? Kwa sababu wanasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa Sasa huu ni wakati wetu wa kula bei nzuri za nyanya. Watu wa mjini watusamee tu. Kwa hiyo na sisi sasa watu wa nyanya tutumie sasa wakati huu ambako bei ni nzuri, tunapata kipato kufanya shughuli za maendeleo. Mwenye nyumba haijaisha amalizie nyumba, mtoto asomeshe mtoto, ili kusudi tutumie fursa hii ya kilimo kwa ajili ya kutunufaisha.